Katika Sales Bootcamp Masterclass, hichi ni kitu ambacho tunaenda kukifanya na huu ndio mchakato mzima wa biashara. So ukitaka kuingiza kipato cha milioni 1, milioni 5, formula tunaanzia hapa kabla tujaingia kwenye system. Sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujua vitu gani unavyotakiwa kufanya. Kama hapa tumeandika to do list, vitu ambavyo unavyotakiwa kufanya, ambapo tutaenda kwa kila wiki tutaangalia kipimo. So hatua ya kwanza ni kurusha tangazo la siku 3 la shilingi 21,000. Hii nimeandika tu haimaanishi kurusha shilingi 21,000. But lengo tuna testi tangazo kwanza ili tujue tangazo hilo litakuletea matokeo, ndio tunaweka hela nyingi ya kutosha ili tupate matokeo hakika, kwa sababu tunahitaji kujua tangazo zuri lenye kuleta watu hakika kwa bajeti ndogo. Na kitu cha pili umeona hapa kwamba kila siku natakiwa ni post value mara tatu kwa siku. So katika majukwaa yangu ambayo yana wateja katika WhatsApp yangu natakiwa ni post value mara tatu kwa siku. Kwa hiyo asubuhi, mchana, usiku lazima ni post value. Na unaweza kuona hapa nimesema kwamba post content 9 kila siku IG, Facebook, TikTok na Facebook, IG na TikTok. Kwa maana yake kila siku hata kama na tangazo linaruka lazima nitapost content 9 kila siku, masaa 24 content 9. Kwa hiyo haijalishi na nimeuza au sijauza, hivi vitu natakiwa nimevifanya kila siku, kwa sababu hivi vitu ndivyo vitakavyonisaidia mimi kuweza kupata matokeo, aidha kuuza au kuuza zaidi. And then baada hapo, hatua ya pili tunakuwa tuna kitu tunaita kupima matokeo. Ikishafika baada ya siku 7 tunakuja kupima matokeo. Kutokana na tangazo nilorusha, natakiwa kupima nimetafutwa na wateja wangapi. Wale wateja nitaigawanya kwa idadi ya shilingi 21,000. Kwa hiyo nitakuwa najua kila mteja nimempata kwa shilingi ngapi. And then nitaandika wateja waliojibu na wateja wasiojibu. Umeona? And then pia nitakuja hapo kuweka jibu kwamba tangia nimerusha tangazo imechukua siku ngapi kuuza. Yaani tangia nilivyoanza kurusha tangazo imechukua siku ngapi mteja kuanza kununua. Na ndani ya siku 7 nimeuza kiasi gani. So either nimeuza au sijauza, nitakuja hapa nitaandika. And then kwa kuwa nishapata ramani, kuna vitu vya kuviandaa. Sawa? So kitu cha kwanza nitaandaa tangazo langu la video. Naweza kaandaa tangazo la video au tangazo la picha, whatever. Kuna kitu kinaitwa WhatsApp form. Hii ni kitu cha kuchujia wateja. And then kuna value ya content 7 days. Kwa hiyo nitatengeneza value kabisa mapema za siku 7. Kwa jumla nitatengeneza value 21. Umeona hapa nitakiwa post value 3 kwa siku, so nitatengeneza value 21. And then nitakuja nitatengeneza offer yangu, okay? And then pia nitatengeneza content za kupost WhatsApp za wiki nzima, nitazitengeneza kabisa. Kwa hiyo nakuwa siwazi kwamba ni post nini, kwa sababu najua naenda kupost nini because ninazo kwenye simu. And then pia nitaandika ujumbe wa follow up. So it means nikishakuwa na jukwaa, siku ya kwanza, pili ni siku ambazo nitakuwa natoa kitu bure kwa wateja wangu. Kuanzia siku ya tatu nitakuwa naanza kuuza. Siku nne na kuendelea ambazo ni zile content lazima ziambatane na value. Kwa hiyo katika siku labda na post content tatu kwenye jukwaa langu, content ya tatu inaweza ikawa ni ya follow up. Ushanipata? Lakini pia nitakiwa niandae testimonial, shuhuda za wateja wangu, pia ni story content za testimonial. And then pia natakiwa niandae social media content ambazo ndio hizi content ambazo nataka kuziposti. Kwa hiyo naziandaa kabisa. Reels, natakiwa nitengeneze reels kabisa za video za content za wiki nzima au mwezi mzima. Kwa hiyo ni vitu vya kuviandaa. Kwa hiyo naanza kuviandaa kabla hata sijaanza mchakato. Nikisha kila kitu nikishaandaa, maana yake nakuja kupiga tick. And then baada hapo sifanyi kazi kiholela, ninakuwa na muda wa kazi kwamba najua exactly naenda kufanya kazi gani kwa muda gani. So unaweza kuona kama hapo labda let's say kwa mfano nikiwa na magroup naweza nikasema okay, nikiwa na group nitaposti saa 4, saa 7 na saa 2. Unanipata? And then nikiwa na status nitaposti saa 4 asubuhi na saa 12 jioni. And then IG nitaposti saa 1, saa 2, saa 4, saa 6, saa 9, saa 10, saa 12 na saa 2. Lakini hapa sitaposti kila siku. Kuna mfumo ambao tunatumia, it means naweza nikaposti content za wiki nzima zikawa zinajiposti wenyewe, mimi nikafocus katika mambo mengine. And then hapa nimeandika learning, kuambia saa 4 mpaka saa 5 usiku nitakuwa najifunza. So kuna vitabu nitakuwa nasoma, au kama ni YouTube kuna baadhi ya kozi kuhusiana na masuala ya biashara ambayo naifanya, ila let's say ya afya nitakuwa najifunza. Kwa hiyo huu mchakato mzima ndio utakaonisaidia kuweza kujua namna gani ya kufanya biashara yangu vizuri. Kwa hiyo baada ya siku 7 nitakuja kupima vipimo, kuangalia, je, nimepata matokeo ya lengo langu kufikisha? Je, nimefikisha sales target ya wiki? Umeona? So it means kama sitauza, sitapata matokeo, basi it means nitakuja hapa nitarekebisha. Kwa hiyo kama sitauza, nitakuja kurekebisha ofa yangu, nitakuja kurekebisha content ninazotuma kwenye jukwaa langu, umeona?
So it means, na kama nimepost hizi content hazijaniletea watu, labda wiki nzima sijatafutwa na wateja, it means nitakuja nitarekebisha. Lakini pia nitafuatilia aina za content ambazo ndani ya wiki 7 zipi zimepata views nyingi, zipi watu wameengage vizuri, and then kupitia zile nitapata idea ya kutengeneza content ya wiki nzima. Kwa hiyo kwa kifupi, huu ndio mchakato mzima ambao unatumika katika Sales Bootcamp, lakini pia ndio mchakato ambao tunatumia kwenye biashara, wanafunzi wangu wanatumia, na hii ni overview. Sasa ili uweze kupata matokeo vizuri, kitu cha muhimu ni kuweza kuandika ofa nzuri, content, kutengeneza content nzuri, kupangilia testimony yako nzuri, kuwa na tangazo zuri. It means hivi vitu hapa kwenye vya kuandaa ndio vitu ambavyo unatakiwa mtu ujifunze kwa kina ili uweze kuviandaa upate matokeo. Vinavyofanya kupate matokeo ni hivyo unavyoviandaa, lakini kitu cha muhimu ni hivi vitu vya kufanya. It means kila siku lazima uvifanye. Kwa hiyo usipofanya ni ngumu kupata matokeo. Kwa hiyo focus yako yote inatakiwa iwe katika hivi vitu. Ukishaviandaa hivi vitu, kazi yako wewe ni kuhakikisha unafanya hapa. Every day unafanya, ikifika kila wiki unapima. Ukishapima ndio inakusaidia kuweza kurekebisha. Kwa hiyo huu ni mchakato wa wiki wa kwanza. Ikifika wiki ya pili kuna vitu vingi vitabadilika hapa kwenye to do list, kuna vitu vingi vitabadilika. Kwa sababu tutakuwa na wateja, kutakuwa na masuala ya kupiga simu, umeona kuna masuala mengi yatabadilika hapa. Na pia kwenye content itabadilika, na pia hapa kwenye tangazo hapa itabadilika. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Okay? So kama upo kwenye Sales Bootcamp una habari njema, utazidi kupata mwendelezo. Kama hujajiunga na program, hakikisha unajiunga mapema ili usiwe nyuma. So unaweza kuwasiliana na mimi sasa hivi ukaingia kwenye program ukaanza kupata mchakato mzima ambao tunaenda kufanya katika bootcamp ya siku 30.